Sababu tano zinazofanya wanaume wanaojitambua kushindwa kuoa pisi ama wanawake ambao wana skendo ya kutafunwa na kila mwanaume aliyekuwa anamtaka. Ni muhimu sana kufahamu kwamba mwanaume yeyote anayejitambua huwa ni ngumu sana kuoa mwanamke ambaye ni pisi au mwanamke ambaye ana skendo ya kuliwa na wanaume tofauti tofauti, wale ambao walikuwa wanamtaka, kwa sababu hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja. Sababu ya kwanza ni kuhofia usalama wake kutokana na wale wanaume ambao huyo mwanamke aisha kutoka nao. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana kwa mwanaume anayejitambua kuhofia kuweza kuoa huyo mwanamke. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kuepuka kukutana na maneno ya karaha kutoka kwa huyo mwanamke, kwa sababu mwanamke ni pisi. Kwa hiyo kuna maneno fulani ambayo mwanamke anaweza kawa anazungumza, mfano anaweza kawa anazungumza, "Nimekubali kuolewa na wewe kwa kuonea huruma." Ni maneno fulani ambayo ni ya karaha kwa mwanaume anayejitambua, uamini kwamba lazima anaweza katokea hayo maneno. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya pili, familia kutokuwa na heshima katika jamii kutokana na skendo mbaya za huyo mwanamke. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inafanya wanaume wanaojitambua kushindwa kuoa mwanamke wa aina hiyo. Na pia sababu ya nne ni sababu ya mwanamke, yani kuhofia kugombana na mwanamke kutokana na wanaume ambao watakuwa wanamsumbua au wale ambao alisha kutoka nao. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya mwisho kabisa ni kuhofia kutojenga familia bora. Hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inafanya wanaume wanaojitambua kushindwa kuoa pisi au wanawake ambao wana skendo za kutembea na wanaume tofauti tofauti, wale ambao walikuwa wanawataka. Na kama unahitaji kupata ushauri wa video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanya.